Nataka nikwambie kwamba ili wewe ufanikiwe, unahitaji watu wafanikiwe ili na wewe ndo ufanikiwe. Kama unataka wewe ufanikiwe na watu wengine hutaki wafanikiwe, ndugu yangu, utasubiri sana. Ili upate pesa, ili upate utajiri, ili upate mafanikio, ili upate ile heshima unayohitaji, kuna watu lazima uwatatulie matatizo yao. Kuna watu lazima uwafurahishe hapa duniani. Kwa hiyo ili uwe ni chachu ya kupendwa, kuvutia, na ili watu wakutafute, na ili watu wakutumie, lazima uwe una show impact. Yani una show impact kwenye field tofauti tofauti. Nikiwa na maana gani? Una kipawa, una ujuzi, una nguvu fulani ambayo inaleta matokeo. Issue tu si kufanya kitu, ila je, kitu unachokifanya kinaleta matokeo? Issue tu si kushauri, ila ushauri wako unaleta matokeo. Issue tu si kufundisha, labda kuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini mafundisho yako yanaleta matokeo. Issue tu si kufanya muziki, ila usanii wako una make impact hapa duniani. Issue si kutengeneza bidhaa, watu wanaweza watengeneze, ila je, bidhaa yako inashika soko na inaleta impact gani kwenye jamii? Watu wanatafuta matokeo, hawatafuti kitu. Ili uwe wa thamani hapa duniani, tafuta kutengeneza matokeo kwenye field yoyote ulipo, chochote kile unachokifanya, tafuta kutengeneza matokeo. Matokeo yako utakayoyatengeneza kwa watu, kuinuliwa kwao utakako kutengeneza, kubarikiwa kwao utakako kutengeneza, kujiamini kwao utakako kutengeneza, ndiyo mafanikio na utajiri wako. Watu wengi hapa duniani hatujui kwamba utajiri umebebwa na watu, mafanikio yamebebwa na watu, na si kila mtu amebeba mafanikio yako. Lazima ujue the area of influence ni area gani, kwa sababu huwezi ukamshawishi kila mtu duniani, huwezi ukamhudumia kila mtu duniani, huwezi ukamweka karibu kila mtu duniani. Kuna watu, kuna vitu, kuna mazingira, kuna mahali lazima uviweke pembeni na uchague area of influence. Ukifuatilia watu ambao wamefanikiwa hapa duniani, lazima wanajua kwamba sisi wateja wetu ni watu wa aina fulani. Mfano, kama unafanya nyimbo za Mungu, unajua watu wa Mungu wa Kristo ndo watakaofanya. Kama natengeneza kaswida, basi Waislamu nitawagusa. Kama natengeneza muziki wa dunia, basi wale watu wa dunia nitawagusa. Lakini kwa chochote kile utakachokifanya, na kushauri kama Mkristo, angalia kile kitu kinachompa Mungu utukufu. Maisha yako si tu hapa duniani, lazima uangalie hata maisha baada ya hapa. Kuna vitu unaweza uvifanye ni vya kidunia, upate utajiri, upate umaarufu, ufanikiwe sana, uwe nyota. Lakini Mungu siku zote kama anakupenda, ukifanya hayo hayatofanikiwa. Watu unaowaona wamefanya vitu vya kidunia na wamefanikiwa, ina maana kwao kwenye maisha yao walishaumbika kwamba lazima wachomwe moto. Maisha yako leo unaweza kupata matokeo yoyote, lakini ili upate matokeo, tafuta kuwatatulia watu matatizo, tafuta kuwafurahisha watu, tafuta kufanya kitu kitakacholeta impact, impact, impact hapa duniani. Anza kubadilisha mentality. Kuna vitu ulikuwa unavifanya vinakupa matokeo kidogo. Kuna vitu vingine unaviogopa kuvifanya vina matokeo makubwa, lakini unaogopa kuvianzisha. Anza kufanya kitu unachokiogopa. Utajiri, mafanikio, kustawi, kuwa nyota na kuwa mtu mkuu. Tafuta tatizo lililowashinda watu wengi, wewe jipachike kwenye hilo. Unaweza uanze kidogo, uone kama hauendi, uone kama matatizo yanakusonga, uone kama changamoto zinakuja, lakini the way unavyokomaa ukawa dedicated, usiogope jambo lolote, ujitume na upambane. Mimi nakupa uhakika, chochote duniani kinaweza kupatikana. Position yoyote unaweza kuipata, unaweza kuwa mtu yoyote na kumiliki chochote hapa duniani. Usijilimit, usijishushe. Unao uwezo wa kutembelea ndege, Una uwezo wa kumiliki ndege, una uwezo wa kumiliki makampuni makubwa, una uwezo wa kumiliki kanisa kubwa, una uwezo wa kuendesha huduma kubwa, una uwezo wa kuwa nyota mkubwa, una uwezo wa kuwa maarufu kwenye ushauri, hata YouTube ukawa namba moja. Kila mahali na chochote utakachokifanya kinaweza kuwa namba moja, kwa sababu Mungu amekwambia lazima uwe kichwa usiwe mkia. Uwe kichwa usiwe mkia. Ina maana, akiwa na maana gani? Wewe kwa kila field yoyote, as long as unamwamini Mungu, utafanikiwa tu. Unachotakiwa ni kupambana, kuchukua ujuzi, kupigana, kujituma na kutokubali hali yako ya sasa au watu wanaokuambia ufeli au mazingira yanayokufelisha yaruhusu kuharibu ndoto yako. Ndoto yako ni kubwa, ipiganie, hata kama ni kutoa jasho, hata kama ni kutoa damu, hata kama ni kutolala kabisa, hata kama ni kukesha, lakini timiza lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.